Bi mkubwa. Bi mkubwa. Mama Buti. Mama. Huyo hayupo. Na mpango wangu unaweza kukamilika hapo. Ngoja.
Usiseme, usiseme, usiseme.
Habari yako kaka?
Safi, karibu.
Asante. Samahani, naomba nitie mamako.
Bi mkubwa hayupo hapo.
Ameenda wapi?
Sijui alipo. Vipi, una shida naye gani?
Nina shida naye kweli, lakini nahisi tatizo langu yeye pekee ndo anaweza akanisaidia. Sawa, naweza nikamsubiria?
Kumsubiria hapa itakuwa uongo, utakudanganya. Kwa sababu mwenyewe sio mkaaji, sasa hivi mguu wa kutoka huo. Ila kama unaweza kutulia hapa, mimi nafunga mlango wangu najikataa baridi, utamsikilizia bi mkubwa.
Hapana, siwezi nikakaa peke yangu. Sawa, mimi naenda, nitarudi baadaye.
Baridi haina noma. Sijakaja kumchana bi mkubwa afa kawa noma, mchongo wangu ukaribika. Fuck you over, utajua mwenyewe.
Mama, juu ya swala la kuumwa mume wako mimi naelewa, ila sikupata tu nafasi ya kuja kumuona kutokana na majukumu yanayonizunguka kwa sasa, ila kwa sababu nilisikia rafiki yangu Bazuka amerudi, naamini ningekuja kumuona mgonjwa na kumuona rafiki yangu pia, maana nahitaji msaada mkubwa kutoka kwake. Kama unavyoona maisha ya kijijini hapa, nafsi yangu inanambia ni wakati wa kutoka na kwenda kutafuta maisha mjini. Kwa kuwa yeye rafiki yangu njia anazijua na alienda kuishi huko mjini, naamini hata mimi anaweza akanipa mifumo. Kwa hiyo mimi nitakuja mama.
Kuhusu swala la wewe na mwanangu kuelekea mjini, hilo sio shida kwangu, kwa sababu sisi na wazazi wako tumeishi vizuri sana katika kijiji hiki. Pia nyinyi mmeendeleza umoja huo kwa kupitia urafiki wenu, lakini mimi nafsi inaniuma, roho inaniuma. Imekuwa ni mtu wa kutapatapa, kutembea na njia kila siku.
Kulikoni? Mbona unagonga kwa hasira kiasi hicho? Unavogonga hivyo unajuaje kama mtu yupo au hayupo? Eh?
Sijajia maswali hayo mimi. Mimi nimekuja kukuuliza kakako yuko wapi? Nakuuliza wewe. Sio unaniangalia. Kakako yuko wapi?
Sijui kama ambavyo hujui.
Sikiliza nikwambie wewe. Usijifanye mimi sijui kama ulivyokuwa hujui wewe. Wewe utakuwa umemchukua kakako. Unamchukua wa nini wakati huna faida naye? Mimi ndo nina faida na kakako. Ndio maana nimemchukua, nimekwenda nimemuuguza. Leo unataka kuniletea habari sio? Wewe. Wewe. Kwanza nataka nikuulize, wewe umezaa wewe? Umezaa?
Ili mume wangu tu apate nafuu. Mpaka nafika hapa sijapumzika, sipumziki, nimekuwa natembea. Nadhani siku nitakayopata ufumbuzi wa hili tatizo la mume wangu utatulia. Kwa hiyo nimekuja, naomba msaada wako.
Sawa, ila mimi sina uwezo wa kukusaidia kipesa, ila kimawazo naamini naweza nikakusaidia. Mimi nina rafiki yangu, na huyu rafiki yangu yeye ni mtabibu. Naamini kwa tatizo la mume wako ama huo ugonjwa unaomsumbua, rafiki yangu anaweza akamtibia. Nahisi, sina uhakika, ila nitakwenda kwa rafiki yangu kuzungumza naye na nitamuelezea. Baada ya hapo, akishamuona mgonjwa, yeye ataona kwamba anaweza kumtibu au hawezi kumtibu, ila mimi naamini anaweza.
Sina.
Safi. Utabaki kuwa huna hivyo hivyo. Hutozaa kamwe maishani mwako. Labda mimi Bikauye nife, lakini nikiwa duniani hutozaa. Sijui umenielewa? Na kingine nakupa taarifa mapema, wala usije ukahangaika. Nitakupa bonge la gonjwa linaitwa fistula. Usiende hospitali, utapoteza muda wako na utapoteza pesa zako. Mimi hapa Bikauye ndo nitakupachika hilo gonjwa.
Kwani mimi na wewe tushamalizana? Unanidai nini kwani?
Mimi na wewe hatujamalizana. Huwezi kuniingilia kwenye kazi yangu mimi. Mimi namtibia mgonjwa ambaye wewe unamwona hana faida, kwangu mimi ana faida, alafu wewe unakuja unamchukua. Wewe fistula inakuhusu na upalanta unao.
Mimi kuitwa mama nitaitwa na siogopi. Yaani jina la Kipele litatoka na nitaitwa mama.
Kwa hiyo hilo mimi lisikutie wasiwasi, nitalivalia njuga.
Nitashukuru sana. Nafsi inaniuma. Hata nyumbani kwangu sasa hivi nashindwa kukaa. Ninapoingia ndani kuona hali ya mume wangu, akili hainipi kabisa. Na sitoacha kumwambia mtu yoyote ili tatizo la mume wangu, kwa sababu bado nahitaji msaada. Sijui wapi nitapata ufumbuzi wa hili tatizo. Kwa hiyo nitashukuru sana kama utaweka jitihada kubwa katika hili swala, na kuomba unisaidie kwa hili.
Basi sawa, mimi nikuondoe wasiwasi, maana kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Mimi naenda.
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui nimelala ama niko hai. Nipo kama sipo, yanayotokea nayaona, ila kitendawili kutegua nashindwa. Mama natabika eti tiba
Itabidi niangalie njia gani ya kumsaidia ili mwanaye aweze kunisaidia kwenda mjini, maana huku kijijini nimeshapachoka.
Nisikize binti, tena unisikize kwa umakini. Mimi sitaniwi wala sichezewi, sawa? Maisha yangu sijawahi kuchezewa na mabinti na watoto kama nyinyi. Sasa basi, nachotaka kukwambia, namtaka mke wangu, sawa? Namtaka mke wangu arudi nyumbani kabla jua alijachwa. Umenielewa?
Naomba nikwambie kitu. Mimi mke wako sikumshauri aondoke kwenye ndoa yake, bali nilimshauri tu kuwa matatizo atapozidi nitampokea kwa mikono yangu miwili kama rafiki yangu.
Hivi wewe unajua umelala pwani? Mimi nimelalia bara. Yaani ukijua mchanga wa pwani huo mimi ndo naujua vizuri. Mpaka unavyokaanga korosho. Sawa? Sasa mimi vyote navijua na nimesikia umemwambia nini mke wangu najua. Umemweleza nini mke wangu najua. Wewe ndiye umemwambia paki kushinda hapo. Kula, kulala, ondoka. Njoo mimi nitakupokea. Sawa? Na mashahidi ninao. Sasa usije kunichefua nyongo. Sawa? Usije kunitibua. Nimeshatibuka. Namtaka mke wangu.
Mbona nasema mke wake, afu mke wake hata kwangu hajaja. Mbona kama mtihani unaopata mimi?
Samahani kiongozi, mbona nilikuwa nakuita lakini umeshindwa kuniitikia? Ina maana ulikuwa unisikii?
Sijazalau, ila nikiwa chooni huwa sipendi kuitika, na sipendi kuitika sio kidini wala sio kimila, hizo ni sheria zangu. Na ninapokuwa chooni mara nyingi huwa naoga, na kabla ya kuoga mimi nina viumbe vyangu lazima niviogeshe, na ndio maana niko kimya. Sema kilichokuleta.
Mama, ujue nimeshakaa hapa muda mrefu sana na nimekaa nikajifikiria mimi na halmashauri yangu ya ubongo, nadhani sitaweza kuendelea tena kubaki katika hiki kijiji. Ni bora hata nikarudi zangu mjini nikaweza kuendelea na mambo yangu mengine.
Bazuka, una akili kweli wewe? Hivi unajisikia unachokiongea eh? Yaani unataka kuondoka tatizo wakati halijaisha? Mimi mpaka nakupigia simu, najua mume wako mwanangu, najua nyinyi ni wanangu, na nimeona siwezi ili peke yangu. Unaniambia unataka kurudi mjini. Mimi atanisaidia nani? Nitakimbilia kwa nani?
Ma, ni kweli kitu ambacho nakiongea, lakini kila nikikaa nikifikiria, unajua hilo ya kwamba baba hawezi kupona mpaka damu ya mjukuu wake imwagike. Sasa hicho kitu kila nikikifikiria akiniingia akilini, kwa sababu mtoto wangu nimempata kwa shida sana, so that siwezi nikakubali afe kirahisi rahisi.
Sawa, nimekuelewa, lakini mimi nina matatizo nyumbani kwangu, hakuko sawa. Nilikuwa naomba tukae chini ili tuweze kuongea vizuri zaidi.
Sawa, msubiri. Sikia, shika huu, tandika hapo nyuma na kuja.
Sawa.
Huo ukweli nilokuambia ni kwa sababu pia nampenda wewe mjukuu wangu, naipenda familia yangu, na ndio maana nimekwambia wewe ukweli. Kwa hiyo ina maana mimi ni kosa langu kukwambia nyinyi ukweli au kukwambia wewe ukweli? Nimekwambia ili tujue jinsi gani ya kufanya kumsaidia baba yako, ili kuendelea kuiokoa familia. Wewe unanikimbia, nani atanisaidia? Wewe ni mwanangu ambaye nakutegemea, au nyinyi ni watoto wangu ambao wote najua nikishikamana na nyinyi naweza nikalifanya hili tatizo likaisha. Mbona mara ya kwanza tulijitahidi tukalimaliza, ingawa ni kwa shida na ni kwa uchungu. Kwa nini basi unataka kufanya kitu kama hiki?
Okay. Okay, nisikilize mama. Naondoka. Sio, umeelewa vizuri? Naondoka. Na endapo utakapokuja kuona mguu wangu katika hiki kijiji, kuna vitu hivi viwili. Either baba wewe amepona au nimekuja kuzika.
Bazuka!
Kosa langu ni nini? Kosa langu kumwambia ukweli. Yeye ndo mtoto wa kiume ambaye anaweza kumstiri baba.
Pashambe, mimi nina matatizo. Tena matatizo yangu makubwa ni kwenye ndoa yangu. Ndoa yangu siielewi kabisa. Ndio maana nimekuja ili unisaidie.
Nisikilize. Unaponiambia ndoa yako ina matatizo, unanichanganya. Hebu niweke wazi ili nigundue vizuri nini shida.
Unajua yule mwanamke nashindwa kumuelewa kabisa. Amebadilika. Ananichanganya. Hivi basi nahitaji unipigie ramli Pashambe. Yaani unitazamie ili nijue huyu mke wangu ana matatizo gani yanayomsumbua.
Hiki hapa ni kifaa changu cha kazi. Nimekuja nacho. Sasa hesabu hivi vidude ambavyo vipo kama mishale. Vihesabu viko vingapi?
Hapa.
Wenyewe. Humu ndani.
Vipi? Kulikoni? Kuna amani kweli hapa?
Hapa hakuna amani wala hakuna baklesa hapa. Sawa? We kijana mweupe, nisikilize kwa makini. Mimi huwa nikiongea nimeongea, nikisema nimesema. Sawa? Kama hakuna hakuna, kama ipo ipo. Lakini wewe unakwenda nje ya maamuzi yako, unakwenda nje na ulichokisema, unakiuka ulichokiongea. Sikia kijana, namtaka mke wangu.
Usiguse. Wewe weka mkono tu kwa mbali, alafu uhesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hivi viko 7.
Viko 7 eh?
Ndio.
Sasa nisikilize. Hiyo inamaanisha nini? Ramli yako au tiba yako inatakiwa ifanyike usiku wa saa 7.
Saa 7?
Ndio. Na sio peke yako. Inatakiwa uje na mkeo.
Sasa nakuja vipi na mke wangu? Na yeye ndo mwenye matatizo haya.
Sawa, yeye ndo mhusika. Na kama nikigundua kuna mwanaume yoyote ndo anaharibu ndoa yako, sio kama siwezi kutia uchizi au kumfanya jambo lolote baya, naweza, ila mimi adhabu yangu kubwa itakuwa ni kuua.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu, mwenzenu najua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya wengine kwa macho ninayaona, ila nahofia kuyasema.